Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule sasa Maswa, nenda kule YouTube kaandike Maswa Digital TV, subscribe, like, share, comment, lakini pia usisahau sana kusambaza upendo kwa washikaji wote ambao pengine unaona kabisa kwamba na wao wawe favorite kupata utamu huu ambao unaupata wewe kupitia Maswa Digital TV. Utamu mnaujua jamani. Mayele, kuhusu swala zima la Mayele na kumuhitaji kwa Chama JR ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, issue ya Fiston Mayele taarifa yake itatolewa hivi karibuni, wasiwe na wasiwasi kabisa. Msimu huu Yanga haijawahi kumjihusisha na Chama, ni wao wanatafuta thamani ya stori zao. Kama Fiston ataondoka, tutawaeleza anaondoka na anakwenda wapi, na tutawaambia klabu imemuuza kwa kiasi gani kwa mkataba wake ambao ulibakia. Inaonekana Tanzania klabu ikifanya biashara ya mpira wa miguu, kwa mfano timu ikatokea ikauza mchezaji, hiyo timu inaonekana imefeli. Niwaambie watulie, tutatoa taarifa zote. Wiki ya wananchi ni Jumamosi, kwa ina maana kabla Jumamosi tutawapa taarifa. Yes, tutawapa taarifa kabisa. Hakuna mahali tumesajili mchezaji tukamlinki na wao, kwa sababu tunajua sisi ni wakubwa, tunajua tunataka tuachieve nini kwenye usajili wetu, tuachieve nini kwenye mpango wetu. Unajua zamani walikuwa wanasema sisi level zetu kugombea wachezaji bana Al Ahly huko na wapi, lakini uhalisia umekuja. Uhalisia ni kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu yote Tanzania. Sasa kichaka chao hawezi kukimbilia tena wapi? Misri, kukimbilia sijui Morocco, inabidi warudi hapa Kariakoo. Anaipenda timu yetu, sio hapo bila maana. Maana sisi tunawasikiliza tunasema okay, tutakutana Tanga.
Kwa majibu hayo ina maana kwamba Dar es Salaam Young Africans haikumwahi kumuhitaji Chama. Lakini pia kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele siku ya Jumamosi kesho kutwa. Tayari tetesi zinasema Makabi Lilepo anahusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Je, itakuwa mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele ama waache hivyo hivyo Msonda abakie jamani? Chapu chapu tuko nyuma ya muda.
Eneo ambalo analocheza Fiston Kalala Mayele ni nambari 9, lakini pia hata eneo ambalo alikuwa anacheza Kennedy Musonda kabla ya kuweza kusajili na klabu ya Yanga pale Dynamo ya pale nchini Zambia alikuwa ni nambari 9. Na ndo eneo ambalo liliweza kumfanya aondoke kama vile anaongoza kwenye ufungaji bora, orodha ya ufungaji bora kwenye ligi kuu pale nchini Zambia. Lakini amekuja klabu ya Yanga Kennedy Musonda akamkuta mwamba ambaye tayari amejitengenezea ufalme wake, Fiston Kalala Mayele. Unaweza kusema kwamba umweke abaki tu Kennedy Musonda, lakini kumbuka Yanga ana mashindano mengi, ana CAF Champions League, ana Azam Sports Federation, ana ligi kuu, lakini kumbuka hawa wachezaji wataenda kwenye timu zao za taifa, lakini bado hapo hapo kuna kombe la Mapinduzi. Sasa unapokuwa na mshambuliaji tu mmoja kwenye kikosi, je, kama ikiweza kuumia inakuwa ni anaza kesi. Ni bora Yanga waangalie mbadala mwingine wa Fiston Kalala Mayele, alafu wakati huo huo awepo Kennedy Musonda. Kennedy Musonda acheze 9 ama acheze winga, lakini awepo nambari 9 ambaye ni official, ambaye ni nambari 9 wa kuweza kushindania namba na nani huyu na Kennedy Musonda, kwa sababu kumbuka, kuja ukiangalia Fiston Kalala Mayele hakuwa na mtu wa kuweza kufanya bata.
Kennedy Musonda.
Kwa sababu gani? Nambari 9 alikuwa ameshajitengenezea ufalme wake mwenyewe, na ukija ukiangalia moja kati ya majukumu ambayo alikuwa anatekeleza na alikuwa anafanya uwanjani Kalala Mayele ni tofauti kabisa kama kuweza kumuingiza Kennedy Musonda. Kennedy Musonda yeye yuko direct kwenye kufunga, na ndio maana ukiangalia mikimbio yake mingi, yes, yani yeye akipata mpira ni direct kwenda kufunga, anachoangalia yeye ni goli liko wapi basi.
Ni ya goli. Goli.
Lakini Fiston Kalala Mayele ukija ukiangalia alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kukaa na mpira, anasubiria watu wengine waje kumsaidia. Na ndio maana sasa hivi Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, hata wenyewe uongozi wa Yanga wanajaribu kukaa chini kuweza kuumiza kichwa kwa namna gani jinsi ambavyo wanaweza kupata mtu sahihi wa kuweza kumrithi Fiston Kalala Mayele. Unaweza ukatafuta asiweze kumfikia Fiston Kalala Mayele, lakini walau basi awe na vitu ambavyo vinashabiliana na mwamba ambaye anayeondoka. Yaani sasa hivi usajili ambao unasubiriwa sio huu wa kumleta nambari 6, sio wa kina Zoa Zoa. Usajili ambao unasubiriwa na mashabiki wengi wa Yanga ni taarifa za Fiston Kalala Mayele.
Sawa.